What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, today we are here in Kakamega County. Watu wa Kakamega, watu wa Mumias East. We are here. We are starting a nice project, a very beautiful project that will be running, and I think this project will be putting it in episodes so that people can get to follow it. We have land here. It is 50 by 100. It's a plot of 50 by 100. We want to construct bed sitters. Bed sitters that we believe can be occupied by students. So because a school is around here or a college is around here. So we are building a house. We want to build bed sitters here, and the process has just begun. We have started with the borehole. My team is here doing borehole. And maybe I'll be talking about borehole kidogo, but all in all, much will be on this plot, the planning and everything. So we are here. We are trying to see if we can come up with a total of 10 bed sitters. Not sure if we will make it, but we will, because we already have a plan. We have a plan in place, and you will be seeing that plan as we roll out this journey. We have really rolled out the journey. But tumeanza na mambo ya borehole. As you can see on the other side, we have culverts here. If you look at these culverts, tulinunua total of 18, but hapa maji iko mbali kidogo. And I advised our client here that ukitaka kisima ya mkono, it's always advisable that you do it during this dry season where maji inakuwa mbali, so that ukipata maji itaweza kuserve watu vizuri bila changamoto. So we bought a total of 18 culverts here. As you can see, we have one here, they are. Ukihesabu hii ndio ya kwanza, alafu ukihesabu hizo zinafika 18. Unfortunately, I'll be going back to my client at least to add us more, kwa sababu ni kama tutapata maji tukifika 40 feet na hizi zinajaza 36 feet. Na unajua tukipata maji at 40 feet, we have even a budget of a pump. Tutakuwa tunanunua pump yenye itakuwa inatusaidia kupiga hiyo maji ikitoka. So what we'll be doing is we will be trying, tukipata maji yetu kwa 40, lazima tujaribu at least tuende mpaka hata 48 or 50 feet. Yani tunapiga maji inatoka, wanaendelea kuchimba, tunapiga maji inatoka, tunaendelea kuchimba. So our water table is what will determine how many culverts we'll be adding. We decided, or we believe that using culverts nowadays in your borehole is more safe than kujenga zile za nini, kujenga ile ya bricks, kwa sababu kuna kwanga na uoga ya bricks zimeanguka ndani ama na kisima inajiziba. But when you have this, ukiwa na hizi culverts, it's always a sure way of doing your borehole. So we are here, my team is here, they are working on the, I'll say we have started this beautiful project. Now, what next after the borehole? Maybe nitembee tu niwaonyeshe borehole venye inaendelea huku. Hizi ni culvert tumenunua 18 of them, but we'll be adding more kwa sababu ni maji, water table yetu ndio iko mbali. Team iko hapa, niwaonyeshe, alafu niwaonyeshe what we'll be doing with this project. When you are building your NEFO commercial, ukichimba maji na kuanga also a sure way. Majamaa wako hapa wanaendelea, ukiangalia huko sijui kama mtaona, but kuna mtu ako huko chini anaendelea kuchimba just to ensure kuna dalili ya maji, but hawajaifikia. Wakiifikia mtakuwa pia nitakuwa nawajulisha, but the journey has started. Tutakuwa tunafanya bed sitters on this side and also on the other side, zitakuwa zile za kuangalia huku na huku, and then we will have a space for laundry. Hatutaki kuweka makamba katikati kama we have people who have built their houses na wameweka makamba katikati, so mtu akikuja na manguo zimeanikwa, lazima aende akiinama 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 ndio afike kule nyumba yake iko. We have tried to do away with that in a way. We provided space for laundry, and on our plan, which you will be seeing, just sit back and relax. Msikuwe na haraka pia.
Plan iko wapi? Mtakuwa mnaiona. Unajua sasa plan ya karatasi hata nikiwaekea huenda msiione venye mtaiona tukishajenga, but tumejaribu borehole iko katikati, on the other end, katikati, so that we have a house on the other side and a house on the other side. Will have toilets, of course. Toilets we are still figuring out if it will be just tunajenga choo alafu inakuwa directed kwa biodigester, choo ya nje ikuwe tu kama biodigester, ama tutachimba choo. We are still figuring out on that and we'll all be seeing. So what are essential things that you need when you are building or you are coming up with such a project? Number one, water. Very essential. However, I always tell people that maji ni mzuri sana, but you see the budget of borehole inaweza ingia, itaingia 200,000 na kitu, sawa sawa, 200 and more, and it depends with also water table, your water table, maji yako iko wapi, sawa sawa. Hiyo ndio huwa ina determine, but it's very essential when you start your project. However, there are cases when unapata mtu amejipanga tu kujenga, anaona video yangu anasema hapana, lazima tutafute maji, ndio hii project iendelee. What happens at the end of the day, unakuja unapata umejikaza, umefanya kisima, but imeingia kwa budget ya kujenga. So you should also be aware of those facts. I think we are lucky. As we finish this borehole, we'll be going on another borehole, I think in Kamukuywa, our place, ile nyumba yetu. Tunataka borehole huko. So when this team finish here, watakuwa wanaenda huko so that waende tu pia watutengenezee kule kisima. Hawa ni wale vijana wamefanya kisima yangu, so I am sure of their job, of their work. I'm sure of their trust. Since we started, mi nilikuja tu nikawaonyesha, tukachukua measurement, nikawaonyesha kisima inapaswa ikuwe hapa, na tukafanya nini, nikaenda. But you can see the work is going on well. Everything as we agreed. Tumenunua culvert, vitu zingine zitakuwa zinanunuliwa kwa sababu hiyo quotation si culvert tu peke yake, iko na madawa ya kuweka kwa hiyo kisima, hizo vitu zote we have that budget and we are working to ensure that we get it. Sawa sawa. So far so good, I will say. The team is here. Sisi tunawaombea tu dua wamalizane na mambo ya kisima. I think the next step will be what we'll be doing, we'll be building here site house. We'll be finding a good place, most likely hapo tuweke site house. Site house itatusaidia kuhost our team and also kutusaidia kuweka material ya client. I have come across different projects where a client feels like, hey, site house, yani hosting the fundis is my work, yani mimi ndio inafaa nilipie nini, nilipie rent hawa vijana wetu wenye wanafanya na sisi kazi. But sometimes I always tell them this: hey, listen, us paying a room out there is not a problem because it costs almost 2,000 or 3,000. But what do you think about the safety of your materials? Because tuseme tumeleta simiti 100 ziko kwa hii site, mtu akikuja ibe simiti 100, si itashinda hii 2,000? So sometimes we always say at least ukiwa na site house, as much as najua wewe kwako utakaa hivi uone unatusaidia sana, but at the end of the day ukikaa chini uanalyze when it comes to safety of your materials, because when the construction journey starts, site house inaweka material na inaweka nini na ina host mafundi. Mafundi wana act kama security. Hakuna mtu atatoka huko akuja anze kubeba simiti zako kama mafundi wamelala kwa site. So they provide also security. So in one way or another unapatanga, I have gone different sites and you find someone even paying nini watchman akuwe kwa site. But at the end of the day unapata if you could have just done site house, it plays a very essential role in construction, kwa sababu ndio tuanze kujenga. For example, in my next video I'm giving you a video of our house in kule nini wanaita aje, kule Bushiangala, tulijenga huko Bedsitters. Utaona hiyo nyumba watu hawajaanza kuingia and it has been a month since we started. So The advantage of site house is that pia inakuondoleanga ile pressure mtu unaweza kuwa nayo, wacha nijenge mbio mbio nimalizane nayo juu ya wizi ama nini nini. So when you think about construction, think about site house. Your site house can still host your caretaker at the end. Tukishamaliza kazi, site house ikitengenezwa vizuri inaweza host your caretaker. Those are some of the little things that you need to know when you are thinking about such projects. Wachana na zile manyumba huwa tunajenga. Now this is commercial, where lazima everything that you do, you must look into its future. For example, our client here anachimba kisima. Hii kisima itatumika, maji yake itatumika kutujengea nyumba hapa, maji yake itatumika kujenga hizi nyumba zake hapa, maji yake itatumika nyumba zikishaisha, wale wenye watakuwa na host, hakuna mambo ya maji ya county, anawaconnectia maji. And there is no place that people value as a place with sufficient water when it comes to rentals or yes, when it comes to rentals. Hata wewe huyu mwenye unaona hii video, ploti yenu watu wa Nairobi ndio tu wale na watu naheshimu, kwa sababu unapatanga mtu ameishi kwa plot miaka 10 na haina maji, lakini ako tu sawa huyo, ako tu sawa, wachaneni na yeye aendelee kuteseka. You are paying 12,000 na hakuna maji hapo, na kuna mahali nyumba ni 3,000 na maji ni mingi. Si wewe unaona wewe uko na shida wewe? But no, I'm not insulting anyone. We are just saying that when you think about this project, think about future. When you do a borehole, what will be its work? When you build an outside toilet, what will be its work? When you buy tanks, kwa sababu huyu client akimaliza inafaa tu ajikaza anunue tank. Hakuna njia ingine, inafaa tu anunue tank, kwa sababu pia tutakuwa tunaingia kwa hiyo kisima kila saa kuvuruta maji. Unanunua tank yako hapa, tunaitumia saa ya mjengo. Mjengo ikishaisha, hiyo tank bado itaserve your tenants. Kufikia hapo, good people, I say thank you. Thank you for giving us golden opportunities of showcasing what we can do. We are doing this borehole. Once it's done, we will be starting our project officially. I think Site House is also coming up in 1 or 2 days. We will be thinking about that. Tukimalizana na hiyo tena maisha iendelee na mambo ingine. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zetu.